Dube ukimtazama namna ambavyo Gamondi anamtumia kwa usahihi, lakini je, Dube anapata huduma stahiki kutoka kwa wale ambao wanacheza nao? Hebu tuliangalie hilo.
Yes, kwanza inabidi tujue Prince Dube ni mshambuliaji wa namna gani, ni mshambuliaji wa aina gani, ili wakati tunafanya analysis tuweze kujua maybe kwa nini anakosa magoli.
Okay.
Yeah. Kuna aina mbalimbali za washambuliaji. Kuna striker, kuna center forward, kuna target man, kuna false number 9. Hao ni washambuliaji na aina zao. Dube sio target man. Dube sio striker. Dube sio false number 9. Dube ni center forward. Kwa nini center forward? Ni kwa sababu anaenjoy zaidi kuzunguka maeneo yote ya mbele. Anaweza kwenda kushoto akaingia ndani, anaweza kudrop in between akaingia ndani kufinish, anaweza kutokea kulia akaingia ndani. That's why tunamuita a center forward, kwa sababu ana uwezo wa kwenda maeneo tofauti tofauti kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele.
No.
Kwa aina ya football ambayo Gamondi anafundisha pale Yanga, mara nyingi sasa hivi amekuwa anahitaji zaidi fluidity ya upande wa kulia. Nikizungumza fluidity, mara nyingi tumekuwa tunamuona Clement Mzize anaanzia upande wa kulia. Kwa hiyo kama Mzize yupo and then Dube yupo, mwalimu anaamini by nature hao wote ni namba 9, ma center forward. Lakini anaamini wote wana uwezo pia wa kutokea wide. Kwa hiyo kuna muda anamhitaji Dube kuwepo center, Mzize anakuwa pembeni, and then kuna muda Mzize anaingia center, Dube anakuwa pembeni. Ni kwa sababu mwalimu anahitaji hiyo fluidity. Hataki kumpa chance center back wa upande wa kushoto na fullback wa upande wa kushoto kuweza kumstudy winga wake au center back kuweza kumstudy number 9. Kwa hiyo wanakuwa wana interchange. Huyu akienda kulia, huyu amerudi. Huyu akirudi ndani, huyu amerudi kulia. Kwa hiyo ndo aina ya uchezaji wao pale Yanga kwa siku za hivi karibuni. Sasa Dube, tujiulize, Kamanda amesema kwamba maybe Yanga hawajamfanya kuwa main man, lakini kwa nini hizi kauli zinakuja?
Yeah.
Kwa nini mijadala inakuja Dube, Dube, Dube? Ni kwa sababu anakosa magoli.
Yeah.
Kwa nini anakosa magoli? Ni kwa sababu anapata chance ambazo watu wanahisi alitakiwa kuziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo tunapata jibu kwamba chance creation sio tatizo. Wachezaji wanamtengenezea nafasi Dube, ndiyo maana anakosa, kwa sababu huwezi kukosa pasipokuwa na nafasi. Na hii mijadala inakuja kwa sababu anapata nafasi and then hawezi kuziconvert. You understand? The issue inakuja na narudia, Dube hajawahi kuwa natural finisher. Na watu wanaweza kuanza kuzungumza hivi vitu maybe baada ya Dube kuwepo Yanga. Dube amekuwa anakosa magoli hata akiwa Azam. Amekuwa anakosa magoli. Dube si aina mshambuliaji ambaye atapata chance 4 akascore zote. No. Afanye hicho kitu.
Amewahi kufunga magoli 4 kwenye mechi dhidi ya Polisi.
Inawezekana alipata chance 7 ndio akafunga 4. So the issue ni yeye mwenyewe kuangalia game yake anaipeleka wapi, kwa sababu ukiwa Yanga ni sehemu ambapo kuna pressure, watu wanahitaji matokeo, and then mwalimu hana nafasi ya kuanza tena kukutengeneza wewe, kwa sababu muda wa mwalimu wenyewe ni mchache. Asipofanya vizuri watu wanamtimua. Kwa hiyo mwalimu atachagua kwenda na mshambuliaji ambaye yuko tayari. Anajua tayari kuna Jean Baleke, anajua kuna Kennedy Musonda, anajua kuna Clement Mzize na Dube. Kwa hiyo mwalimu akiwa kwenye uwanja wa mazoezi kabla ya mechi yenyewe atapata signal ni mchezaji gani ambaye yuko tayari kwa ajili ya mechi husika. Ataangalia concentration yao uwanjani, atachagua ambaye yuko tayari kwa sababu yeye anataka kulinda kibarua chake. Ndio maana kwa siku za hivi karibuni umekuwa unaona Dube anakuwa dropped bench, amekuwa ni mchezaji wa kutokea bench. Ni kwa sababu gani? Hawezi kuconcentrate. Dube anafanya kila aina ya movement inayotakiwa kufanywa na number 9. Anafanya kila aina ya movement ambayo inatakiwa kufanywa na center forward. Tunataja reverse movements. Kwa mfano ukitazama goli la Simba alilofunga, kabla ya pasi kupigwa ni kama alikuwa anakwenda right and then akapiga reverse akaenda left in between, akaenda kupokea pasi akafunga goli. Dube ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza akafanya mikimbio ya kuchongwa, kwa maana curved runs, anafanya vizuri.
Kuna muda unahitaji kuitoka defense kwa kuioutpace kwa maana ya kasi. Dube ni aina ya namba 9 ambaye atasubiri penetration nyuma ya migongo and then atakimbia kwa kasi, ataitoka defense, atafunga magoli. Kwa tazama mechi ya Zimbabwe na Namibia ambayo imechezwa hivi majuzi Afrika Kusini.
Na alifunga
Aliingia, ukitazama aina ya goli aliyofunga, of course ilikuwa ni penetration, amefanya movements nyuma ya migongo, imepigwa rebound, akaweka chuma.
na anazipenda sana hizo.
Akafunga. Ni kwa sababu anafanya movements. Baada ya kufanya movements, kazi inabaki kwako namba 9, utulivu kwenye box. Ukiwa ni namba 9, amini kitu unachoenda kukifanya kwenye box kitatimia. Believe. Ndio maana nimekuwa nazungumzia ukiwa kwenye box una dribble mpira kwa umbali gani? Nimekuwa nataja degree 90 mpaka 95, na maana yangu ni kwa sababu ni umbali ambao unaweza kudribble mpira pasipo beki au goalkeeper kuweza kuufikia unless ya kucheze iwe penalty. Kwa wakati una dribble mpira unafanya tunaziita ni in step, unaingia kwenye box, make sure zinakuwa ni degree 90 mpaka 95. Wakati huo una uhakika huu mpira ni wa kwangu, uko kwenye himaya yangu, mtu akija kunicheza ni penalty. Wakati huo unachagua engo. Ukimanage kumpeleka goalkeeper yote duniani far post na mpira ukaingia chini, kuna 90% ni goli. Sasa Dube issue inakuja kwamba anafanya movements and then moment ya mwisho ya utulivu kuchagua engo na kufunga ndo inakuwa changamoto. Kwa hiyo nadhani ni eneo ambalo maybe anaweza kutafuta trainer wake mwenyewe ambaye atamsimamia kwa ajili ya kuongeza finishing ambayo itakuwa ni bora zaidi, lakini aelewe kwamba always ukiwa Yanga pressure ni kubwa na uvumilivu unakuwa ni mdogo. Sasa usishangae watu wanasema dirisha kubwa tutafute namba 9 mwingine. Ni kitu cha kawaida kwa sababu watu wanahitaji magoli, of course unalipwa pesa nyingi, wewe ni pro, watu wanaweza wakaangalia sehemu nyingine. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe, chances zinatengenezwa, lakini yeye mwenyewe kuziconvert bado ni changamoto.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.